Eh.
Haya, jina langu naitwa Lutfia Mbaraka Juma, ni mwanafunzi wa chuo cha Sudani kinaitwa International University of Africa. Ni chuo cha Waafrika wote, yaani bara la Afrika wote, nchi zilizokuwepo bara la Afrika wote tunaenda, hata mabara mengine tunajumuika, watu wa China, wa Indonesia, wa Thailand na huku. Kwa hiyo ni kinakusanya nchi tofauti tofauti. Nimeenda Sudani mwaka 2017, nilianza masomo yangu. Nilitarajiwa kusoma kwa muda miaka 6, huu ndo ulikuwa mwaka wangu wa sita. Kwa hiyo imebakia kama miezi 4 tu au mitano nimalize kusoma niwasili huku.
Labda ungetuambia labda ulikuwa unasomea nini?
Nasomea faculty inaitwa Pure and Applied Science. Nimefanya specialization ya microbiology, ndo nipo nayo microbiology.
Aha, sawa sawa. Labda kwa Watanzania wasiofahamu microbiology, labda uelezee kwa Kiswahili ambacho kinaeleweka, labda ni career ipi?
Microbiology inafanana kama career ya laboratory. Sema sisi hapa iko ina mambo mengi, hatuwezi tu tukaajiriwa hospitali kama hospitali. Unaajiriwa sehemu nyingi, kwa sababu tunadili na mambo ya microorganism, wadudu wadogo wadogo hao kina fungus, bacteria, kina maworms hao. Kwa hiyo tunaajiriwa sehemu tofauti, tunaajiriwa kwenye industry, hospitali, kwenye agriculture, tunafanya mambo ya research. Kwa hiyo inategemea na wapi umepangiwa uajiriwe.
Okay, sawa sawa. Hebu tuambie Aprili 15 wakati kwa mara ya kwanza vita inaanza Sudani, ilikukuta ulikuwa wapi?
Mie kwa bahati nzuri ile siku nilikuwa ni macho, kwa sababu vita vilianza asubuhi saa 2 kwa saa 3 ya huku, kwa sababu tumetofautiana lisali moja Sudani na huku. Nilikuwa ni macho, nimeamka, nimekaa tu mwenyewe nafanya pilika zangu ndogo ndogo, nikasikia marisasi, yani walianza tu hafla, kwa sababu si wananchi wa kawaida, nchi unakuwa hujui kuna baadaye kutaelekea, yani kuna kuja kitu gani. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa tu mwenyewe room nafanya pilika zangu tu za kawaida, nikanasikia hizo risasi, mabunduki, mabomu, nikajua ni kawaida, kwa sababu Sudani wana migogoro, yani nchi yao haiko sawa, wana kawaida hiyo, lakini kawaida yao inakuwa baina ya wananchi na serikali, yani kama anaandamana kawaida yao. Sasa siku hiyo mimi nikajua labda ni mambo yao ya kawaida, kwa sababu tunafanya tu pilika zetu za kawaida na mambo yanaendelea. Sasa siku hiyo nilikuwa nimekaa, kasema kwani kuna nini? Watu wanaanza kutoka kwenye mahostel wanakimbia. Nachungulia dirishani, naona moshi, moto, risasi. He, tukaanza kushtuka, mimi nikaanza kushtuka, wenzangu walikuwa wamelala. Nikaanza kuchungulia dirishani, nikatoa taarifa nyumbani, nikampigia babangu, nikamwelezea, akaniambia "Eh, kuna hivyo ehe, haya." Nikawaamsha wenzangu, nikamwambia nyinyi nje mnaona huko kuna kitu gani? Wenzangu wakaona ya kawaida, ndio vile vile watu wachukulia kama kawaida. Baadaye nikamwambia nyinyi nesi kuna nini? Hakuna hali ya kawaida. Tukaanza sasa kuangalia mambo ya status, ndio ile watu sasa wakawa na posti, he, mara hii mtihani vita vya jeshi na jeshi. Kasema he, jeshi na jeshi tena. Kwa pale tafrani tukaanza kutoka room. Kwa bahati nzuri wale wanatushughulikia mamushrifa wakatukusanya sehemu moja kwenye jengo, kwa sababu hostel yetu ya wanawake kuna majengo matatu kwa sita huku na huku, yani kila jengo na majengo mawili. Wakatukusanya wakatuweka sehemu moja, watu hapo wanalia, wanatoa taarifa kwa wazee wao, wengine tu. Kwa hiyo pale nategemea jinsi gani ulivyolipokea. Kwa hiyo pale tukakusanywa, tulivyokusanywa, kwa bahati nzuri uongozi wa chuo wakatuchukua, wakaleta mabasi. Kwa hiyo hapo inategemea na mwenyewe vipi. Kumbuka kuna wengine wamelala walikuwa, wengine wako macho. Kwa hiyo inategemea. Kama mimi hapa nilikuwa nipo macho, nikawahi kuvaa nguo zangu za kawaida za kujistiri. Kuna mwingine kakurupuka tu, anaona watu wanapiga mbio, wanakusanywa, kaamka yeye kama yeye. Kwa hiyo pale tukachukuliwa, hatujajiandaa na kitu chochote. Kwa hiyo alitoka na baibui, alitoka na dera, alitoka tu na nguo zake za kawaida. Kwa hiyo tukachukuliwa, tukakusanywa, tukapelekwa pale pale kwenye chuoni pale, yani humu humu ndani, lakini tukatolewa sehemu za hostel tukapelekwa sehemu nyingine katika holi la chuo.
Ambao wanaofanya sherehe zao. Tukakusanywa hapo ile siku nzima Jumamosi tukalala pale. Alhamdulillah, chuo wakawa wanatushughulikia, wakawa wanaleta hizo huduma za kijamii, chakula, maji, ehe. Kwa hiyo tukawa tunakaa pale. Siku ya Jumapili ikafika, wanafunzi sasa wakaanza, "Ah, si hatuwezi tukaishi hivi kwa sababu mmetutoa tu hafla, haya mambo yamekuja tu hafla, hatuna chochote, wengine tumekuja na nguo moja tu hivyo, na sisi wanawake tutatoa harufu. Kwa hiyo tunaomba mturejeshe hostel tukachukue vitu vyetu turudi navyo." Mamushrifu wale wakakataa, wakasema haiwezekani, maana kwenu ni hatari. Watu tena ndo pale wakasema "Ah, haiwezekani, sasa lazima mufanye mpango mturejeshe, maana hatujui haya mambo yanamalizika lini." Kwa hiyo uongozi wa chuo wakatuelewa, wakawa wanatupeleka kwa group, tunapelekwa kwa gari kwa group, mnapewa dakika 5 10, mnarejeshwa. Kwa hiyo tukaenda tukakusanya vitu vyetu vya umuhimu tukakaa navyo pale. Kwa hiyo tukakaa, kwa hiyo Jumamosi ile Ramadhani 24, 25, 26, 27, 28, 29. Kama 27, 28 hizi Ramadhani wakawa hawajafanya ile fujo sana, yaani kama vile kumetulia, lakini hakujatulia sana. Kwa hiyo ile tukasema labda sikukuu tutakula vizuri. Sikukuu asubuhi wakaanza tena. Ehe. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo. Kwa sie pale watu wa chuoni tulikuwa tu tuna ile roho, kwa sababu kushtuka, kwa sababu chuo chetu pembezoni mwa chuo kulikuwa kuna hiyo nini kambi za jeshi ambao wanaenda against na serikali. Ehe, kwa hiyo vile wakishambulia unasikia mabomu, unasikia risasi, risasi zinaingia ndani, tukawa tunaziokota sisi.
Hakuna wanafunzi ambao walijeruhiwa labda kwa risasi mkiwa huko, hata kama si wa Tanzania?
Kwa pale sidhani kama kuna mtu ambaye aliathirika na risasi, kwa sababu kulikuwa huruhusiwi kutoka nje, hamna kutoka nje. Yani alikuwepo huko ndo huko huko, alikuwepo ndani ndo ndani. Kwa hiyo ukitoka mwenyewe na habari zako mwenyewe. Kwa hiyo kwa kila mtu yuko makini.
Okay. Labda kwa mara ya kwanza utuambie sasa, zilipokuja taarifa kwamba Watanzania mnatakiwa kurudishwa, ulikuwa bado hostel, hiyo sehemu ambayo mmewekwa, na hali ilikuwaje?
Kwanza kuhusu hiyo kuja habari za kurejeshwa, ilikuwa ni sisi wenyewe tu, kwa sababu unajua kukuwa kuna vita vya jeshi na jeshi, sio maandamano baina ya wananchi na serikali. Maana kukuwa kuna maandamano baina ya serikali na wananchi, wananchi wataadhibiwa tu, watapigwa bakora, watapigwa yale mabomu ya machozi, watatulia. Lakini kumbuka jeshi na jeshi. Kwa hiyo unahisi sasa kama hapa hakukaliki, watu wakaanza kuondoka kwa sababu chuo chetu hawajasema chochote, walisema tu chuo hamna mpaka Idi iishe. Kwa hiyo tulikuwa tu tunajiongoza tunajiengeza tu wenyewe tukiakili hivyo. Kwa hiyo watu wakaanza kuondoka nchi, wakaanza sijui nchi gani ile, sijui Wajibuti wale, nahisi Wajibuti walianza kuondoka Wajibuti, na sisi hapa sasa tunafuatilia kwa balozi wetu, tunamwambia sisi, kwa hiyo tunataka kuondoka. Ndio hivyo zikaanza process za kuondoka.
Sawa sawa. Na labda una kumbukumbu vizuri ni lini mlitoka pale, kwa sababu inasemekana kwamba kulikuwa kuna sehemu ya kukutana na mabasi na Watanzania wengi.
Ndo hapo chuoni kwetu.
Ndio hapo chuoni kwenu.
Kwa sababu sisi chuo chetu ndo kama nilivyokuambieni kinakusanya nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo watu wa nje walikuwa na hali ngumu sana, ushafahamu. Kwa hiyo mtu ukitoka unakutana na watu, unakutana na mapolisi na alafu maao majeshi wengine ni vijana. Kwa hiyo hapo inategemea ya akili ya mwanajeshi. Kwa hiyo si Watanzania peke yao, nchi zote walikuwa wanatoka makazi yao wanakuja chuoni, kwa sababu hii vita hawajapigana nje ya mji, walipigana ndani ya mji. Mji mkuu unaitwa Khartoum. Ehe. Kwa hiyo nje kulikuwa hakuna usalama, kuna nyumba baadhi, kuna nyumba ya Mtanzania mmoja nyanga nyanga, yaani wameharibu yote, na sio kama wameharibu kwa kukusudia. Kumbuka ile wakati wa kushambuliana, kwa hiyo risasi zinaenda, mabomu yanaenda, yanagonga. Kwa hiyo wakawa sasa wanajikusanya, walitoa masaa 24 24 sijui 48 sijui 42 kama hivyo, lakini walitoa siku mbili. Walitoa kwanza siku moja, wakasema tunatoa ya amani, lakini amani yenyewe ilikuwa inatendeka kwa wananchi tu, lakini wao hali ya kuwa huku bado wanapigana. Ulikuwa kama hivyo, ukitoka nje, sisi tulikuwa tutoki nje, tulikuwa pale chuoni. Sasa watu wa nje ndo wajikusanye waje ndani. Kwa hiyo kuna watu wakawa wamepatwa na mitihani hasa wamekosewa na marisasi, kwa sababu ulikuwa ukienda wana sheria zao. Ulikuwa ukitoka kama unataka usalama, kwa sababu walitoa ile kama amani yani ya wananchi. Kwa hiyo kama kuna sehemu muko mutoke sehemu ambayo ya hatari, mwende sehemu ya usalama. Kwa hiyo unaenda yani unatumia sheria zao, na kwa kawaida unakuwa huzijui hizo sheria. Kwa hiyo katika ile kutembea tembea, wakaja wakakanyaga bati, lile bati likalia, zikarushwa risasi. Kuna na mwingine alikuwa ni mwanamume ana mkewe, mkewe alikuwa mgonjwa, alikuwa anaendesha pikipiki, pikipiki lake lile kama bodaboda hivi, akawasha taa na ilikuwa hairuhusiwi, yeye alikuwa hajui, zikarushwa tena risasi. Yani ndio hivyo. Kwa hiyo wakakusanyika wote, sio Tanzania peke yetu, kwa sababu nje hakuna amani.
Aha, kwa watu wote walikuwa wanatoka kwenye makazi yao wanakuja kukaa pale chuoni.
Sisi pale lakini ni maforena
Na ni maforena.
ambao ni maforena na ambao waliosajiliwa kwa chuo chetu, kwa sababu kuna vyuo tofauti tofauti.
Aha, sawa.
Lakini kama ulikuwa unasoma chuo chengine, ukija pale wanakuruhusu kuingia, kwa sababu wanajua hawa wanatafuta safu, wanafanya michakato ya kwenda nchini kwao.
Sawa sawa. Na labda utuambie mlivyotoka hapo Khartoum, si ndio? Mpaka mmekwenda sehemu ambayo ndio mkaenda kupanda ndege, ilikuwa ni umbali gani?
Hii safari nayo ilikuwa ina changamoto kibao.
Mliondoka lini kwa kumbukumbu zako?
Tuliondoka Jumatatu.
Jumatatu ya wiki hii. Ehe, hebu tuambie labda mlivyoondoka mliondoka katika hali gani na mlikuwa ni watu wa aina gani, kama ni wanachuo pamoja na watu wengine, Watanzania wengine au ilikuwaje?
Kama nilivyoelezea awali kuwa watu maforena wote walikuwa wanajikusanya nje, wanakuja, yani wanatoka nje wanaingia ndani chuoni kwetu kwa ajili ya ile safari. Yani kila nchi, wa Somali, Djibouti, wa Indonesia, wa Thailand, yani nchi tofauti tofauti. Sasa safari yetu tulitarajia kusafiri Jumamosi, Jumamosi ikashindikana, na tukaja tena Jumapili, Jumapili pia ikawa haijawezekana, tukawezekana safari ikawa tena ikawa Jumatatu. Jumatatu ndo tukaanza kusafiri, na hapo kulikuwa kuna changamoto, kulikuwa hakuna pesa. Balozi aliomba akazungumza na serikali kuwa huku hali si nzuri hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kwa vyovyote hawa watoto, yani wananchi wote ambao sisi kwa sababu wa Tanzania tulikuwepo Sudani, asilimia nyingi ni wanafunzi, tofauti na nchi nyingine. Nchi nyingine unakuta asilimia nyingi ni wafanyakazi. Kwa hiyo pale wingi tulikuwa wanafunzi, wafanyakazi walikuwa wachache na watu wa kawaida, mtu ambaye katoka tu huku kaenda kufanya maisha yake kule ni wachache. Kwa hiyo ikawa ndo hivyo, ikawa ndo hiyo Jumamosi ikashirika, hatujaweza kuondoka kwa sababu mabenki kulikuwa mabenki hamna, pesa hizo za kigeni hamna. Kwa hiyo ikawa haijawezekana. Mabasi ilikuwa wanataka pesa cash, wale makampuni ya mabasi wanataka pesa zao cash, kwa sababu siku ya Ijumaa ile, kwa sababu Alhamis kitu kama hivyo, sijui balozi alizungumza na huku, sina uhakika ni siku gani, lakini tukapewa taarifa Ijumamosi asubuhi mnatakiwa nyote mujikusanye sehemu fulani, waliokuwepo nje wote, ufanye ufanyavyo uwe ushafika na hapo ambao chuoni kwetu. Tukapewa taarifa na kweli tukafanya kama tulivyoambiwa. Sasa mabasi tunasubiri mabasi, mabasi, mabasi hayaji. Sababu ndio hiyo, pesa ilikuwa hamna, watu walikuwa wanataka pesa cash. Ehe.
Kwa hiyo hata kama ulikuwa una pesa benki kwa wakati huo inakuwa haina thamani tena.
Huwezi kutoa pesa benki, mabenki yamefungwa. Tatizo lilikuja hao watu wa maafisa balozi hao, balozi na wafanyakazi wake, mtu ataka mapesa anayo, Sio pesa ya kutosha, ni pesa yake tu mwenyewe ya hakiba. Si unajua ndani ya nyumba lazima kuwe kuna pesa ya hakiba. Kwa hiyo pesa nyingi zilikuwepo, mtu pesa yake hakiba yake yote kaiweka benki. Kwenye nyumba naye tu pesa yake mwenyewe kajiwekea kiwango chake, hii ya hakiba yangu ikitokezwa na jambo najua vipi mwenyewe ninafanya. Na pesa za kusafiri ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana. Nilivyosikia, sina uhakika, takriban ya 100,000 na kitu dola. Haniambie hizo 100,000 na kitu dola
Ndo zilitumika kwenye basi kuwatoa hiyo point moja kuwapeleka,
Tena hiyo ni kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine.
Kwa maana ya kwamba bado hamjafikia safari yenu ya mwisho.
Hatujafikia hapo, bado hatujafikia, kwa sababu serikali walisema basi, kwa sababu mwanzo tulikuwa tupitie boda ya Ethiopia. Ethiopia katika kufuatilia tukaambiwa na wao wanaanza vita wao kwa wao. Kwa hiyo kasema haiwezekani, sisi tunatoka huku tunasenda kule, tunasema tunapata usalama, hakuna usalama. Kwa hiyo ikahairishwa. Pesa zile ambazo zitatuma kwa Ethiopia, yani serikali pesa wanazituma kwa ubalozi wa Ethiopia. Ushafahamu? Ikawa haijawezekana. Tukasema basi tutapitia Misri. Pesa zikapelekwa tena kwenye ubalozi wa Misri, kitu kama hivyo. Yani ilienda kama hivyo mambo ya serikali. Sasa ikaja changamoto, wenye mabasi hawataki, kwa sababu ile ni biashara, hatuondoki peke yetu. Kwa hiyo kulikuwa kama kuna competition ya nchi na nchi. Ukenda wewe huna keshi, mnaambiwa hamna mabasi. Wakenda wengine wana keshi, kwa hiyo wanaondoka. Sisi tukajikuta Jumamosi tusafiri, hatujasafiri, wakasafiri watu wengine na mabasi yapo, lakini tatizo ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo Jumamosi hatujasafiri, Jumapili hatujasafiri, tukaja tukasafiri Jumatatu. Na hizo pesa na hizo walitoa watu wa balozi, kitu kama hivyo, wafanyakazi pale na wanafunzi. Kwa hiyo kila alikuwa nayo dola 10, dola 20, dola 50, dola 800, wengine walitoa mpaka hizo pesa nyingi nyingi, ili mradi tu tuondoke, alafu mambo mengine yatafuata baadaye. Kwa hiyo alhamdulillah tukafanikiwa ile siku ya Jumatatu, tukaondoka pale kama saa 7 adhuhuri mchana.
Mchana.
Tukaondoka pale, tulivyoondoka tukatoka pale mji wa Khartoum tukaenda nje ya Khartoum. Huo mji unaitwa mji gani? Gadara, sijui Gadara, kitu kama hivyo. Tukafika pale kama magharibi, sijui isha, kama saa 3, saa 3. Tukafika pale. Mabasi yalikuwa sijui matano. Nahisi matano. Tukafika pale usiku, tukaenda tukaombewa sehemu, balozi akaenda akaomba sehemu nyingine, kama ilikuwa kama polisi, kama sehemu ya polisi. Tukaenda tukalala pale.
Mlilala kwa kukaa au mli?
Hamna kwa kukaa, kama hivi, kama hapa. Na hapa pazuri. Kwa sababu ardhi ya Sudani ni mchanga tu na dongo. Kwa hiyo unalala mwenyewe unapona hapa mimi nitapata usingizi. Ukipata usingizi unalala, hujapata usingizi unakaa macho.
Kwa hiyo ilikuwa ni nje.
So nje ni ndani. Kama hapa, yani tumekuwa kama hapa lakini tofauti na hapa.
Aha.
Ehe. Kwa tukalala hapo, alhamdulillah balozi akaenda akatununulia chakula, akaenda akapikisha chakula, akaeka oda, tukapewa chakula pale. Na kwenye safari akana wakati tunasafiri akatununulia vinywaji, akatupa hivyo. Ehe, kwa hiyo pale tukalala ile siku. Siku ya Jumanne tukaamka, tukataka kusafiri. Yale mabasi makubwa ambayo yanaenda mikoani wakataka pesa mara mbili. Kwa sababu tumefika hapo katika huo mji huo, tuendelee na safari mpaka tufike boda. Ushaona? Lakini pesa ikawa hamna. Yaani changamoto ilikuwa pesa hamna. Wale wenye mabasi wa mikoani wakasema tutawapeleka, lakini tunataka pesa kadhaa. Yaani ni mara mbili ya kutoka kule Khartoum kuja mpaka pale. Ikashindikana. Akasema tutafute tu usafiri uliokuwa wa kawaida. Kwa hiyo tukabeba tu kwenye mabasi, na Sudani kama Sudani mabasi yao ndio hivyo, yani nchi yao ndio hivyo hivyo tu, wenyewe mambo yao wenyewe wanajua hivyo vipi wanavyoendesha. Kwa hiyo ndio hivyo tukabeba hapo mabasi mengine ya kawaida, hizi daladala za kawaida. Tukabeba hapo mpaka kufika kwa boda. Kwa hiyo kule tumetoka asubuhi kama saa 4 ya asubuhi. Tukafika boda, kuna wengine boda akafika saa 8, wengine saa 9, Kwa hiyo ndo mabasi yale hatuwezi tukasili wote kwa pamoja. Kwa hiyo gari nyingine zilikuwa mbovu, gari kama mbili zilikuwa mbovu. Kwa hiyo tukafika pale tunasubiriana sasa. Kwa hiyo nakumbuka balozi wa Tanzania alikuwepo Ethiopia. Sasa sijui kama ni balozi mwenyewe au wafanyakazi wa balozi, maana huna muda wa kuhoji. Lakini sisi tunachojua ubalozi wa Tanzania uliokuwepo pale Ethiopia wakatufuata mpaka boda baina ya Ethiopia na Sudan. Wakaja pale wakatusaidia katika harakati za kufanya visa, tukafanyishwa visa mbio mbio. Haijawezekana, maana pale tulitarajiwa tuondoke, na tulivyochelewa boda mwisho kupita saa 12. Kwa hiyo hatujaweza kupita, wengine wakapita. Kwa hiyo wengine wakalala Ethiopia, wengine wakalala Sudan. Si boda pale kuna mpaka. Kwa hiyo asubuhi tulivyoamka na huko tulipolala, kwa hiyo mazingira ndio bora. Hata ya mwanzo tuliingia ndani, kama hivi tukalala kwenye fensi. Ehe. Tukatoka hapo tukachukua mabasi ya kawaida tukaenda mpaka hapo boda ya Ethiopia, boda ya Sudani na Ethiopia hapo. Wengine wakalala huku, wengine tukalala huku. Jua ni kali. Jamani, jua la Sudani ni kali. Kwa hiyo tukalala barabarani hiyo siku. Balozi alijitahidi kuwa pale tufike kabla ya muda huo, kabla boda haijaruhusiwa kufungwa, lakini kashindikana kwa sababu mabasi mengine, wengine tushafika, wengine wako bado njiani, wako nyuma, na hatuwezi sisi tukatangulia, kwa lazima tusubiriane. Kwa hiyo pale tukasubiri, wengine tukavuka, wengine wakabaki. Walobaki huku wakalala kwenye michanga. Wengine tulovuka tukalala kwenye barabara ya moto, ya moto. Kwa hiyo tukalala hapo. Balozi akasema, jamani, samahanini, tulitarajia hapa tufike mapema, na kweli tulitoka mapema sana, lakini ndo tukachelewa. Barabara ilikuwa si nzuri, kwa hiyo kulikuwa ndo hivyo. Kwa hiyo pale akatuambia, kwa hiyo samahanini kwa leo, talala tu hapa. Wanafunzi, hapa ehe, hapo ehe. Kwa hiyo tukalala hapo hapo, unajikuta tu unalala kwa sababu hamna namna. Kwa hiyo tukalala hapo mpaka asubuhi. Asubuhi tena zikamalizwa hizo process hivyo, tukamaliza. Haya, ndio tukaanza tena safari ya kutoka hapo kwenye boda tukafika mpaka kwenye uwanja mdogo ambao kuna uwanja taifa, si kuna uwanja taifa na uwanja kawaida hizi za airport. Ehe. Tukafika airport ndogo, tulipofika pale tukaambiwa haya, ndege hapa zitakuwa mbili kwa sababu tuko wingi. Kwa hiyo tukapelekwa na mara mbili, tukapelekwa trip ya kwanza mpaka Addis Ababa, halafu ikaja trip ya pili mpaka Addis Ababa.
Mlikuwa mnatumia ndege gani?
Ethiopia. Hapo kutoka katika airport ndogo tulitumia Ethiopia. Tukapelekwa mpaka Addis Ababa sote. Kwa hiyo zikaenda mara mbili. Ethiopia tulivyofika pale ndo tukaikuta ndege ya Tanzania.
Sasa hebu niambie sasa, una kwa makadirio yako unadhani labda Watanzania mlikuwa kama wangapi hivi wakati mnasafiri?
Watanzania tulikuwa 200 na ngapi? Sijui kama 214 sijui au sijui 17. Lakini sio wote tuliokuja, lakini asilimia nyingi tulikuja wote.
Kwa nini wengine walibaki?
Hiyo hiyo kuhusu kutoka kuja hivi,
Kwamba walikuwa wanaogopa process.
So process, si nimekwambia watu walikuwa wanatoka makazi yao wanakuja chuoni.
Eh, ndio.
Ehe. Kwa hiyo kuna mmoja yeye huyo hajaja kwa sababu hivyo hivyo, kila kitu majina yake kila kitu yapo, lakini sasa akatoa kutoka akaogopa kwa sababu uko mtaa Mtaa aliokuwepo yeye ni mtaa wa hatari kabisa.
Kusogea chuoni. Sasa hebu tuambie hiyo siku mlivyotoka hapo Khartoum kwenda kwenye huo mji mwingine.
Hiyo Kadar huo mji mwingine.
Hebu niambie kwamba ilikuwaje, mlikuwa hamuogopi?
We, kuogopa lazima.
Kupita Ilikuwaje?
Maana si kumbuka tupo ndani na watu wa nje wanakuja wanatuelezea, uko nje kubaya, sijui nini nini nini, hatari. Kwa kila mtu anakuhadisia vitu vilomkuta njiani. Kwa hiyo pale tunatoka pale Khartoum tunasema he, si tutafika kweli? Si kutakuwa kuna majeshi huko, si tutavamiwa sie? Kwa hiyo kila mtu ana hofu.
Kwa hiyo ndo yale mabasi, kama mmeona mabasi yakabandikwa bendera, si ndio? Mliona hao jana picha, mabasi yale yote yakabandikwa bendera ya Tanzania mbele zikawekwa ehe.
Mbele. Alafu ndio
Kwa hiyo tukaanza safari, tunaanza safari, majeshi wakawa wanatusimamisha, wanakagua, kwa hiyo wakawa wanaona hawana shida, kwa sababu wao wana watu wanavyosema hawadili na maforena wao kwa wao, lakini katika athari lazima, hata kama ni we foreigner, lakini athari lazima itakupata. Lakini hivi na hivi kudili na maforena, kwa sababu sio wakati wanapigana ilikuwa Ramadhani ya ngapi? 28. Sisi kama nilivyokuambieni, sisi chuo chetu kimezungukwa na kambi. Wakati kupigana, majeshi wengine wakarukia chuoni kwetu, tulilia hiyo siku. Tukaona kama tunakuja kubwa bastola, kila mmoja na bastola afu
Waliingia kwenu ili kujificha, Kujihami.
kujihami. Yani kama vile walizidiwa nguvu, wako na humu chuoni hawafanyi chochote, wakaingia mule, na sisi wa ndani hatujui kama hawa wameingia kwa kujihami, sisi tukajua labda wanaingia kwa kuja kutuzuru. Kwa hiyo wakaja tu wakapita, basi walikaa kiduchu wakaondoka.
Labda katika safari yenu kulikuwa na kwa sababu zile basi inaweza labda ikaisha mafuta njiani au inakuwaje, labda ilikuwaje?
Mabasi yalikuwa yote yana mafuta, lakini mabasi mawili tu ndio yalikuwa kama hayako sawa. Hata mabasi ya mikoani yote yalikuwa yako vizuri, lakini hiyo mabasi mengine ambayo yalitutoa hiyo sehemu nyingine, kwa sababu vituo vilikuwa vinga, safari yetu ilikuwa vituo vitatu kama sikosei, kutoka Khartoum mpaka Kadari, Kadari mpaka Boda, Boda mpaka airport ndogo, airport ndogo mpaka Addis Ababa.
Aha. Labda ukihesabu umbali kutoka huko Khartoum mpaka kufika Boda ilikuwa ni umbali gani?
He, mbali sana. Wewe fikiria tangu Jumaa ngapi? Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi alfajiri ndio tukafika Addis Ababa kama saa 9.
Na labda ukitoka nje ya huo mji wa Khartoum huko kwenye njia zingine hakukuwa na mapigano?
Mm-mm. Wao kwanza, wao wanzo walianza mji tu, walianza na mji mkuu, tena sijui kama sasa hivi watafuatia na nje ya miji mingine hatujui, lakini wao walianza na pale mji mkuu.
Mapigano yalikuwa kwenye huo mji. Okay, labda siku wakati mnatoka pale chuoni sasa mnakwenda kwenye huo mji mwingine, ile siku ya kwanza, labda hali ilikuwaje kwenye gari? Labda kuna watu walifenti walipokuwa wanaona risasi nje au kuna nini kilitokea?
He, ni mtihani wallahi. Kuna mama mmoja ameumwa kabisa, kaumwa, yaani amekuja ile siku ya Jumamosi yuko sawa, ni mzima. Siku ya Jumapili yuko sawa, ni mzima. Siku ya Jumatatu alikuwa kashaanza kuumwa. Mi nilienda kwenye basi lao mara moja tu nikamkuta, akanambia sijisikii vizuri, nikamwambia basi subiri nikulete Vicks, nikampelekea Vicks, ni yupo kawaida. Sasa wakati tunafika hiyo kijiji chengine, nikasema usini, nimemkuta tu anaumwa kawaida, mbona sasa hivi anaumwa hivi? Yaani ameumwa kabisa kabisa kabisa.
Lakini
Yeye akawa yupo tu hivi anatuangalia tu, ni mgonjwa kabisa. Yaani ukimsemesha anakujibu hivi au anakutizama tu hivi.
Na labda utuambie kwa upande wenu kama wanafunzi, ulisema kwamba ulikuwa umebakiza miezi 4 kumaliza, it means kwamba ulikuwa unakaribia kwenye mitihani.
Eh. Na kwa sababu katika kawaida si mwaka una semista mbili. Nilikuwa niko katika semista ya kwanza, maana yake ni semista ya tisa, kwa sababu mimi semista zangu zote ni 10. Nilikuwa niko katika semista ya tisa, mwezi wa tano nilikuwa natarajiwa kufanya mitihani, matokeo yatoke mwezi wa sita, tufungue tena tusome mpaka mwezi wa tisa tufanye exam, alafu basi.
Umalize.
Sasa kuna sisi tuliokuwa bado hatujamaliza, kuna wengine washamaliza matokeo hayajatoka, kuna wengine wamemaliza vyeti matokeo yashatoka, lakini wa ambao mwaka jana hao vyeti bado hawajapata. Kwa hiyo wamerudi huku watu hawana vyeti. Kuna wengine wamekuja na vyeti lakini havina mihuri, kwa sababu kaida ya cheti si lazima kuwe kuna mihuri ya kukufanya confirmation ya cheti kama kinatambulikana na serikali. Kwa hiyo mtu kaja yeye kama yeye. Kwa hiyo sasa hapa hata hatujui vipi serikali itasaidia vipi kuhusu hapo kwenye mambo ya education, Watafanyaje kama eza kutushughulikia ambao watu ambao wana vyeti ambao vyeti vyao haviko na mihuri ya Sudani ili ijulikane, kwa sababu najua ukija huku lazima tujue, huwezi ukaajiriwa kama cheti lazima kijulikane. Ndiyo chuo unachosoma tunakijua, lakini Sudani, wanafunzi wa Sudani lazima wawe wana muhuri huu. Kwa mtu utaajiriwa vipi au utafanya interview kama watu ambao wa medicine, wa nursing lazima wafanye hayo mambo yao ya internship sijui nini.
Okay, sawa sawa. Na labda kwa upande wako wewe unashauri nini serikali?
Kwa upande wangu mie kama serikali wanaweza kutusaidia sisi ambao tuliokuwa katika hii mambo ya elimu, kutusaidia kama eza tuendelee, yani vile wafanyeje? Manake kuna wengine wapo mwaka wa pili, wengine wako mwaka wa tatu, ambao sisi tuko mwaka wa mwisho. Ndio hivyo, kama ana uwezo wa kutupeleka vyuo vingine kutusaidia, kwa sababu hatujui hivi vita vinaisha lini, hatujui. Kwa sababu wengi wetu unaona sawa, acha tusubiri vita vimalize turudi tukaendelee na masomo. Sasa wewe utasubiri vita vimalize ukaendelea na masomo, unajua vita vinaisha lini? Huwezi jua vita vinaisha lini. Kwa hiyo mie kwa upande wangu mie kama serikali watie tu jitihada, watusaidie, wachukue information za wanafunzi na fakalti zao, watupeleke tu vyuo vingine, watu wakaendelee na yani wakafanya hiyo mwendelezo wa masomo yao, kwa sababu hatujui vita vinaisha lini.
Okay.
Kwa sababu mtu ukimuuliza unarudi Sudani, ah, sijajua. Mimi hapa binafsi yangu kiniambia utarudi Sudani, nitakujibu vita vikimaliza nitarudi nikamalize. Lakini kama havijamaliza au vitachukua muda mrefu, kumbuka kila ukikaa mambo yanazidi kudelay. Kwa hiyo wewe upo tu unasubiri Sudani ishe vita ukamalize kusoma, na umri unazidi kuenda na mambo yanazidi kuwa mapya. Kwa hiyo wewe upo tu unasubiri mpaka Sudani itulie. Tunajua Sudani inatulia lini? Hatujui Sudani inatulia lini. Kwa hiyo inshallah kama serikali walitizame hili, kwa sababu watu wengi wana changamoto hii.
Okay, sawa sawa. Na labda una kitu kingine ambacho unaweza kukizungumza ambacho labda ulikuwa unawishi kuongea lakini hatujakuuliza?
Kwa upande wangu nishukuru serikali nzima, Mama Samia, ubalozi wetu, yani mabaya wale tunisemeje, yani serikali ya pale ilikuwepo Sudan wa Tanzania, mimi ndio ubalozi. Kwa hiyo tunawashukuru, alhamdulillah, wametusaidia, maana wamechoka wale wa baba na wamama wamechoka. Kama balozi wetu pale yuko na familia, ana watoto wadogo, kwa walopitia watoto wao na sisi tulikuwa hivyo hivyo, hamna special case. Unalala chini, unalala chini, hamna chakula, hamna chakula, maana safari nzima maji juice, maji juice, biskuti. Kwa hiyo hamna eti kama wewe ndio mtoto wa balozi apoe chakula, sijui anunuliwe chipsi, unavitolea wapi? Kwa hiyo walopitia wao na tuliopitia sie ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo nashukuru pia, alhamdulillah, wamejikaza, wameturejesha salama. Kwa